Tuelekee katika mwambao wa pwani ambapo namuona mwenzangu Francis Mtalaki yuko ngangari kabisa katika mandhari ya kuvutia, aweze kutujuza mustakabali wa utalii ni upi katika pwani ya Kenya. Kwako.
Naam, asante sana Hassan Mugambi. Ni Ijumaa, siku inakwenda dogo dogo na Mombasa wenyewe anasema pole pole, lakini hapa tunataka kujadili mengi kuhusiana na sekta ya utalii, sekta ambayo ndio kitega uchumi, sekta ambayo inaipa wakazi wa kaunti ya Mombasa mkate wa siku. Wengi wanategemea sana endapo watalii watakapokuja kutoka pembe mbali mbali humu nchini, pia wale wanaotoka mataifa mbali mbali wanategemea sana, wakija hapa wanatumia senti zao, alafu sisi kama wakazi basi tunapata senti, kaunti ya Mombasa pia inapata ushuru na taifa kwa ujumla linaweza kufaidika. Kama unaweza kuona nyuma yangu basi ni watalii, lakini hawa si kutoka taifa la Kenya, wametoka taifa mbali mbali kuja kutembelea kaunti ya Mombasa kuona mandhari jinsi ilivyo na kupunga unyunyi na kuweza kusema mbili matatu, kuweza kufurahia kaunti ya Mombasa kile ambacho kipo. Lakini kwa mengi zaidi, sekta ya utalii kwa sasa haina watalii wengi na wanasema kwamba ni low season kwa lugha ya unyenye, lakini tukiweza kukadiria mwaka 2018 hivi umekuwa ni mwaka ambao katika sekta ya utalii waliweza kujivunia, wakaweza kupata watalii milioni 2 ambao wanatoka mataifa ya nje, kando na watalii ambao waliweza kuzuru maeneo mbalimbali iwe ni nje ya kaunti ya Mombasa. Na katika kuweza kuzungumza mengi kuhusiana na masuala ya utalii, nipo na meneja wa mauzo katika hoteli ya Travelers Beach Hotel ambaye ni Bwana Wafula Waswa. Tueleze mengi. Tangu mwaka uanze watalii hawajakuwa wengi. Kwa sasa labda idadi iko vipi na sekta ya utalii katika mwaka huu wa 2019 mna makadirio gani?
Kwa jumla saa hii vile ulivyosema ni low season. Kwetu tunaita low season kutoka mwezi wa January mpaka karibu mwezi wa sita tuna low season, na watalii kwa kawaida wanakuwa wachache, haswa kutoka wale wa kikwetu hapa nchini. Kidogo kidogo namba za wale ambao wanatoka ng'ambo ni ziko juu kidogo. Tunakadiria kuwa tuna asilimia karibu 35 ya jumla ya wageni wote ambao tuko nao in-house. Isipokuwa wale ambao wanakuja locally wa conferences, business travelers ndio kidogo wanachangia wale locals. Lakini kwa kawaida mwaka jana tulimalizia asilimia 53 kama hoteli, na tunakadiria kuwa mwaka ukiisha tunaweza kumaliza kama asilimia 75 ama asilimia 80 hivi on average. Kwa kawaida saa hii huwa ni low season, na so tuko na karibu asilimia 50 ya wageni wote vyumba vyote ambavyo tuko navyo hapa.
Unapata kwamba katika sekta ya utalii wale watalii kutoka ndani kwa ndani wa Kenya wenyewe, labda kuna mbinu mmeweza kuweka kama sekta ya utalii kwa ujumla ili kuona kwamba mmeweza kuwavutia, iwapo ni kama siku ya Jumapili mkazi yuko katika kaunti ya Nairobi anaweza kuzuru, anaweza kutumia kama reli ya kisasa ya afike aweze kupunga unyonyi, kesho kesho kutwa tena arudi, mbinu kama hizo?
Tuko nazo, tumeangazia haswa, tunaangalia resilience ya hii industry ya tourism, na tukiangazia hiyo resilience tunawaangalia haswa wale wa Kenya wenzetu ambao wanaweza kuweza kuzuru Mombasa. Na kwa hivyo tuna packages ambazo tumeweka huko, tume advertise zenye zinaangazia watu wa levels tofauti tofauti. Tunaangazia kwa mfano walimu na mashule wakati wanafunga shule mwezi wa 4, mwezi wa 8, mwezi wa 10, wote tuko na package. Kwa wale ambao kidogo wana siku za weekendi, tuko na weekend package, family get out pia tuko nazo ambazo ziko very very affordable. Yeah. Mtu anaweza kuweka pamoja package, tumeweka pamoja package ya SGR na accommodation na transfers zote ziko.
Na mnakadiria vipi mwaka 2019 utakuwa mwaka wa aina gani kiutalii?
Vile nilivyosema, tunaangazia maybe tunaweza kufikisha asilimia 80 hivi ya accommodation occupancy yote kwa jumla. Kwa sababu as we speak right now kuna peace na kuna mambo mengi ambayo KTB, Kenya Tourism Board, imefanya. Ile nini Ministry of Tourism pia wamejaribu kumarket Kenya. Tumekuwa na mkutano wa wahusika washikadau katika industry hii na tumekubaliana wanatakiwa waendeleze ile marketing ambayo wanafanya, so tunaangalia tutakuwa na improvement kubwa 2019 compared to 2018.
Kumekuwa na mipango kama vile Brand Kenya na mingine tu ikiweza kushuhudiwa, hasa Waziri Balala akiweza kuenda katika mataifa ya nje kuiuza taifa. Je, unahisi kama serikali inafanya kile kinachohitaji kuona kwamba Kenya imekuwa katika upeo wa juu?
Siwezi nikasema wamefikia kile ambacho tunatarajia kama washikadau, bado hawajafikia kwa sababu ukiangalia kama bajeti ambayo wana allocate tourism bado iko chache sana ukilinganisha na mataifa kama South Africa, kama Morocco, kama Egypt. Wanatakiwa waongeze ile allocation ya marketing ndio at least tuweze kupata new markets. Saa hii tukiangalia wale watalii ambao tuko nao ni wale watalii wazee ambao ukiangalia ni wazee wazee. So we need to pump in watu wa vijana wakuje to market, to target millennials ndio wakuje waendeleze utalii. Ukiangalia pia hapa kwetu Kenya tumejaribu sana kuangazia wale vijana, ile familia changa changa, the young couples and stuff, wakuje, lakini sasa changamoto ni kule international marketing, international tourism wameangazia sana the traditional markets ambazo ziko bado na wale watalii wazee.
Asante sana kwa muda wako. Naam Hassan, na umeweza kusikia kutoka kwa wadau hapa kuhusiana na masuala ya sekta hii ya muhimu ya utalii ambayo ni muhimu sana katika kaunti ya Mombasa na ufuo wa Bahari Hindi na pwani kwa ujumla, kuhusiana na masuala ya uchumi na kile ambacho kinaendelea hapa, ili kuona kwamba Mkenya na mkazi ambaye anaishi katika maeneo haya ameweza kupata mkate wa siku na kuweza kujistiri.